Barabara kabisa msikilizaji, mwite Susumila katika ubora wake anatufikisha dakika 8 baada ya saa 3 za asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Ikiwa ni Jumanne msikilizaji, tunarejea tena ndani ya Mieleka ya Siasa. Siku zote tunakuambia this where the country's biggest conversation begins. Yote 9 10 ni kitamu, ndio maanake kinacheza katika mitambo ya Sifa FM Kima. Chini ya sekunde za kuhesabu msikilizaji, nitakuwa naungana na kikosi kizima mseto wa habari. Utakuwa unapata vingi sana, tutakuwa tunakupakulia vingi sana kutoka kwa mambo kadha. Tutakuwa tunajaribu kuangazia nyumba ya United Opposition pale msikilizaji. Wanasema kuwa lazima waweze kumbandua Rais William Ruto madarakani. Si hayo tu, tumeweza kuona Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akijitokeza na kutetea sana Rigathi Gachagua, japokuwa watetesi pia wanasema kuwa kimya chake kwa Rigathi Gachagua kinaendelea kuwa cha kuleta mtafaruku katika nyumba ya United Opposition. Si hayo tu, itakuwa vipi? ODM inasema there is nothing short of a DP, basi usiende mbali. Maanake wengi pia wanasema kuwa Rais William Ruto hawezi kumbadilisha running mate wake Kindiki, atasalia katika nafasi yake na katika ubora wake atakuwa na shirikiana pale na Rais William Ruto kuweza kupeperusha bendera ya UDA. Tujui kama itakuwa UDA mwaka 2027 ama mambo itakuwa vipi. Kalonzo pia anaendelea kusukwa pale. Mambo itakuwa vipi? Usiende mbali, usibonyeze kidude. Tunakuambia keep it Kim FM, keep it locked. Mieleka ya siasa. Alright, msikilizaji, mambo ni kama hayo. Inatufikisha dakika robo saa baada ya saa 3 za asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Nay wa Mitego katika ubora wake anaipiga kutoka Dar. Natufungulia rasmi mazungumzo yetu moja kwa moja ndani ya Mieleka Siasa. Na studioni siko peke yangu msikilizaji, nimekuambia niko na kikosi kizima cha Mieleka ya Siasa. Wanasema ladies first. Good morning.
Good morning.
Pole mic yako nilikuwa nimezima pale. Good morning again.
Good morning.
Ulikotoka kwema?
Yeah, nimetoka, nimefika vizuri.
Alright. Aha, najaribu kuangalia microphone yako pale, utaivuta tu ikuwe karibu ili mazungumzo yakuwe mazuri pale. Kwa sawa?
Uko sawa?
Alright. Aha. Okay, hitilafu za kimitambo. Bwana Charles.
Yes, mimi hapa.
Asubuhi yako tulivu?
Asubuhi yangu tulivu. Nashukuru sana.
Nashukuru pia kuungana na nyinyi bwana.
Pia sisi tunashukuru sana.
Mtoto kike hataki kutuambia jina bwana, ni vipi?
Naitwa Elsie Rose.
Yes, Rose. Okay. ODM inashinikiza kuwa lazima uweze kupewa DP na baadhi ya majina ambayo yamependekezwa pale ni governor wa
Yes.
Homa Bay Gladys Wanga. Elsie, unajihisi vipi kuona mwanamke katika ofisi ya pili katika mamlaka katika Jamhuri ya Kenya? Unahisi vipi kuona mtoto wa kike akiwa the deputy president of Kenya, ama uhusia wako ni upi pale? What comes to mind when you feel like it is a lady being in the biggest office, second in command?
Actually, it is an empowerment to most of the women in the society. We remember back then when Martha Karua was the one who was next to hand with Baba. But and right now, if Gladys Wanga is to be put in that position, I feel it's kind of an empowerment. And you have seen what Gladys Wanga does in Homa Bay County. Inatuonyesha kuwa wanawake wanaweza. We can do it. And if she's going to be put as the deputy president, I think she knows how to use her, especially her. She uses her opportunity well. We have seen the way she has used our president to build Homa Bay. Yes.
Sasa unasema kuwa kuwepo kwa Gladys Wanga katika nafasi ya pili mwaka 2027 itakuwa ni ubora zaidi kwa watoto wa kike.
Sana. Sana.
Zungumzie Nyanza kule, hali itakuwa vipi sasa Nyanza iko na deputy president?
Kutoka Homa Bay. Nyanza. Kwanza saa hii vile we have so many seats in the government. I think if Gladys Wanga is put in the ballot, All the Nyanza votes will go there, and it's going to be such a halt. And apart from Baba, we see that when Gladys Wanga talks, the Luo people listen. Apart from Babu and let's say Raila Odinga's brother, when Gladys talks, you see we listen, and she kind of knows how to control the Luo crowd.
Alright, nitakuwa narudi kwako baadaye baadaye. Chance.
Yes, mimi hapa.
Kenya sasa hivi inajivunia magavana angalau 8 7 pale ambao ni wa kike. Nitamzungumzia Anne Waiguru wa Kirinyaga, nitamzungumzia Gladys Wanga Homa Bay, kule Nakuru kuna Susan Kihika, Wavinya Ndeti kule Machakos, Cecily Mbarire Embu, Kawira Mwangaza alikuwa kule Meru kabla ya kubanduliwa, na sasa hivi Fatuma Achani katika kaunti ya Kwale pale.
Kule Embu kuna yes. Kabisa.
Utendakazi wa watoto wa kike katika nafasi kubwa kubwa hizi utauzungumzia vipi?
Kidogo tu niguzie niseme kwamba siku hizi kama ni kufanya kazi, haijalishi ni wa kike ama ni mwanaume, kazi inafanywa vizuri.
Mchapakazi ni mchapakazi tu.
Mchapakazi ni mchapakazi.
Gladys Wanga Deputy President 2027.
Aha, itakuwa kali. Lakini kama itakuwa ni maoni yake rais kumchagua Gladys Wanga, aha, naweza sema pia itakuwa sawa.
Alright.
Itakuwa sawa njuu hata venye sistangu hapa anasema watu wa Nyanza wataweza kumchukulia sana na kumpea zile kura mingi sana.
Sasa tunaelewana kuwa itakuwa 100% voting ama ile voting block ya Nyanza itakuwa inaingia katika basket ya William Samoei Ruto 2027 should he choose Gladys Wanga.
You know, Nyanza region is, Kisii is part of Nyanza region.
Sasa acha tuachane na Southern Nyanza ambayo ni Kisii.
Aha, ah,
Tunaongelea ile Nyanza, Western Nyanza
The Luo land.
ah,
ile ya Luoland.
Hiyo yote itachukuliwa kama ameweka Gladys Wanga hapo.
Kisumu, Migori, Siaya, Homa Bay zote zitakuwa zinaingia kwa William Samoei Ruto.
Homa Bay. Yote.
Alright. Lakini Kisii unasema itakuwa inabadilisha dira kwenda kwingine.
Itagawanyika. Najua Kisii hatuko, inaweza kuwa divided.
Inaweza kuwa divided pale.
Lakini hata ingawa hivyo, mambo inaweza kuwa different sana ikifika pale kwa ground. Huwezi sema ni guarantee ati Nyanza hiyo ndio itaangukia hapo hata kama atachagua huyu Gladys Wanga.
Lakini argument ni eti watakuwa na mtu wao pale.
Watakuwa na mtu wao hapo.
Okay.
Unaona kitu moja na Wajaluo, if we have someone in government, I'm speaking as a Luo, if we have someone in government,
Ah. Mhm.
Alright, wonderful.
Mm.
we are not, we will you see the way we follow Baba.
Ah.
I tell you, when we follow one, if we decide we are going with, let's say we choose someone, we are going with Babu, I tell you it's Babu hadi mwisho. There's hata utuambie nini, hata Babu apige mtu nini na afanye kitu wrong, we are going to be with him.
Mm.
So if you tell us you're putting Gladys there, tutaenda na wewe. We will that, as you have seen, our votes is, kama ni Baba, we always vote for him.
Ah. Mm.
Our votes are never divided.
Kila maoni ni muhimu
Elsie, labda unaona kuwa iwapo rais atakuwa anamchagua Gladys Wanga watakuwa inaelekea Ikulu ama vizingiti vitakuwa vipi?
Sasa hapo
Kumbuka kuwa atakuwa anakosa kura kubwa sana za kutoka Mlima Kenya, magharibi kwa kiango kikubwa, na
Mlima Kenya.
na mlima Kenya pia unaona ndio kusema.
unakubaliana na yeye Mlima Kenya ndio kusema?
Nakubaliana ndio kusema. Lakini hapo kwa ground vile umesema uko sure pia watu wa Mlima Kenya watampea pia.
Yeah. Ni ngumu, saa hii ni ngumu. Kutalingana pia atakuwa mwenzake atakuwa nani.
Niwaulize, labda mnatarajia William Ruto atakuwa anakutana na kigogo yupi wa upinzani kwa ballot pale?
Kwa saa hii Wakenya wote wanaangalia watu wawili hivi.
Si Wakenya wote, ni maoni yako.
Maoni yako tu, maoni yako.
Maoni yangu atakuwa Kalonzo ama Matiang'i?
Lakini kwako unaona ni rahisi yeye kukutana na nani kiurahisi?
Mimi naona Kalonzo.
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 Maoni yangu.
Watu wa Mlima Kenya wanaona wanapea, maoni yangu Kalonzo. Kwa wengi nimehusiana nao, wanasema kuwa watapea Kalonzo.
Kalonzo atoe wapi running mate?
Kalonzo akitaka anaweza tafuta running mate Nyanza.
Okay. Inaridhisha hii, inakuwa ni tamu hii sana sana sana.
Hii ni tamu.
Juu hatujamkasirikia sana, anaweza tafuta running mate Nyanza, na hapo akipata za Mlima Kenya ataingia.
Hauoni Kalonzo kuamua kuchukua running mate Nyanza kutakuwa kuna mzibia nafasi ya kuweza kupata kura za Mlima Kenya iwapo Rais William Ruto ataamua kubaki na Kindiki?
Sahi Rais William Ruto, hata kama ati akibaki na Kindiki apewe vote za Mlima Kenya, hapana, hawezi.
Unaona Kindiki is a non-factor.
Kindiki, I'm not saying Kindiki is a non-factor, but he won't. No, Kindiki can't beat Kalonzo's.
Wamsi?
He won't.
Hivi nikuulize, Kalonzo unaona atoe wapi running mate?
Atoe Mount Kenya.
Mount Kenya.
Kama anataka kupata zile
Majina ambayo yako ni Mount Kenya ni kina nani?
wale anaweza chukua kama Mount Kenya.
Running mate.
Ni wengi, hata watoto wa kike wapo. Lakini sinajua tu kama ni kuchukua mtu wa Mount Kenya pia yeye kutalingana, unajua lazima achukue.
Kidogo.
Yes.
Akichukua running mate Mount Kenya, apate hizo zote za Mount Kenya. Hizi zetu unajua niko sure tutapea William Ruto. Tutampea tu.
Hapana, kuna wengine pia watakuwa na
Watapea ati tupee Kalonzo na hana running mate Luoland.
hawezi.
Okay, wewe unajua tu ukianza kufikiria kwa mimi nafikiria kwa mindset yetu. Tutaenda na Kalonzo, tutaenda na mwenye huyo William Ruto vile sahi ukinotice sahi ako tu kwetu. Ukinotice anataka tu kufanya kila kitu nini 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 nini. Watu watampea tu.
Hii kitu ni fumbo.
Juu akienda Mount Kenya atapata za Mount Kenya, yes.
Aha.
Lakini lazima inakuanga 50% ushinde ama ngapi?
50 plus 1.
50 plus.
Yeah.
Huyo Kalonzo akipata za Mount Kenya atapata za kwanza, atapata ya Luo, ya Nyanza yote hadi South Nyanza hatapata.
Ala.
Hauwezi niambia Kenya mbeba hatapata.
Hawezi.
Hawezi, hata akichukua Mount Kenya hawezi shinda na Mount Kenya peke yake.
Mpango wa United Opposition ni kuwa Kalonzo labda aweze kupata anatembea kama running mate. Kisha Matiang'i atakuwa anakuja pale kama waziri mkuu. Kutakuwa kunakuja pale Rigathi Gachagua na yeye apewe share 50% of the ruling government, of which hiyo ni inazungumzia mambo kama CS na viti fulani fulani katika serikali. Si hayo tu, wanajaribu kutazama pale labda Martha Karua na vile vile Eugene Wamalwa watakuwa wanapata viti vya uspika pale bunge la kitaifa na bunge la seneti.
Pia kuna
Lakini kwa upande mwingine ODM wanashinikiza nyumba mzima ya ODM, na unajua ODM ndio chama kikubwa tunaweza sema vile katika Jamhuri ya Kenya. Wanasema iwapo tutakuwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu, yeyote ambaye atataka kufanya na sisi ukuruba lazima aweze kupatia kiti cha unaibu wa rais pale. Wanasema awe ni Rais William Ruto awe ni upinzani, basi nothing short of a deputy president. Tunajaribu kuangazia iwapo Rais Honorable William Samoei Ruto atakuwa anaamua kubaki na Kindiki, itakuwa inaathiri vipi kura za Nyanza kule? Maanake sasa hivi Nyanza uwezo wao wa kuweza kutoa mgombea labda tunauona kama ni finyu sana. We cannot write it off. They still stand a chance. Kuna baadhi ya watu ambao wako katika nafasi bora ya kuweza kumchallenge William Samoei Ruto. Lakini itakuwa inaleta taswira gani iwapo William Ruto atakuwa anaamua kuchukua kule running mate? Kindiki atakuwa anaachwa wapi? And what next now for the whole of Mount Kenya? So, do we see a chance of Gladys Wanga being a running mate to William Ruto?
I'm not sure, but we don't know how our president thinks. Lakini it will be so bad akitoa Kindiki there, like after impeachment ya Rigathi, akaingiza Kindiki. Like which picture will it portray?
So tunakubaliana kwa Kindiki kutolewa kwa running mate 2027 itakuwa ni vigumu.
It's a horrible picture. But you know, our president is someone who calculates his things.
So
So you'll just see before
alright.
Lakini pia ni rahisi kutolewa pia.
2027.
Mbona unasema vile mkubwa wangu?
Unajua saa hii wanaangalia move power yako. Pia wanaangalia move yako kama unajua kama ni huyo Kindiki, lazima rais aangalie ako na nambari ama ako na idadi inatosha nchi kwa upande wake wa Mount Kenya.
Alright.
Kama itakuwa ndogo, atakuwa na mwingine atakuwa na idadi kubwa kule Nyanza. Itabidi tu aende na yule wa Nyanza.
Sasa kwako wewe unaona labda Gladys Wanga anaweza kuwa Na asilimia kubwa ya kuwa running mate William Ruto kushinda Kindiki.
Kushinda Kindiki, juu
Sana sana kabisa ukilinganisha hata saa hii.
Alright.
Gladys atampea more votes kushinda. Hii ya Mount Kenya iko imegawanyika sana. Unajua wako huku na huku. Sasa at least ile unajua ako sure akiweka Gladys hapo, at least atapata asilimia kubwa kidogo.
So what next for Mount Kenya should William Ruto pick Gladys Wanga? What next? Itakuwa vipi? Taswira itakuwa vipi? Huyu ni sitting deputy president ambaye sasa naambiwa mjomba, hii mambo itabidi ujipange ili tuweze kupata hii kiti.
Itabidi.
I think he should not totally remove Kindiki from his government. Like hapo hatuseme in times of campaign nini, like isifanye ionekane like ametoa Kindiki nini everything.
Sasa akirudi nyumbani kukampeni ataambia vipi watu wake eti?
Anajua he's good with his words, he will know. Anajua, unamjua tu, anajua vitu ataenda kusema hapo, lakini makosa atafanya ni zile za throw Kindiki, mara huo Kindiki umpate sijui anafanya nini na Matiang'i tena, hapo ndio sasa shida itaanza.
Ataipaka mafuta.
Lakini kama akuwe na bado ashikilie Kindiki hapo, na pia hapo like what, atafute tu venye atafanya hiyo mambo.
Kalonzo amechukua running mate wake kutoka Western.
Aha.
Itakuwa vipi ama itakuwa ina challenge vipi president ya William Samoei Ruto?
Akichukua Western itamchallenge juu pia unajua mwenye atachukua Kalonzo kama pia atakuwa na ile nambari kubwa itakuwa inaingia katika upande wa opposition, itaathiri Ruto. Njuu hata Ruto unajua pia kuna kitengo fulani anategemea kule Nyanza.
Sasa unajua utakuwa unaingia Mount Kenya kama wote hawana running mate wa Mount Kenya.
Wa Mount Kenya.
Hiyo ni taswira.
Unasema Kalonzo akipata running mate Western,
Ya, ambaye sasa unamwangazia sana na anatembea.
alafu pia unasema Ruto akwe na running mate wake Gladys. He, sasa hapo itamaanisha inaonekana juu Western, pia kuna Luhyaland, si ndio?
Western yote iko na kaunti 5.
So itagawa hapo pia votes itagawanyika, lakini naona Mount Kenya mostly itaenda kwa Kalonzo. So ako na asilimia anaweza shinda. Anaweza shinda hapo. Juu hizi za Western zikigawanyika zote hazijaenda kwa Ruto, si imegawa. Ule yani wanaweza enda kwa Natembeya. Alafu hii Mount Kenya pia ako nayo juu Ruto ana alata in Mount Kenya.
Ana support Mount Kenya.
Si hivyo? Si anaweza ingia.
Gen Z, wapiga kura ambao wamechoshwa na kura na uongozi wa William Samoei Ruto.
Z.
Si hakuna two term. Ni one term.
Ala.
Kwa upande wa Gen Z.
Unajua hizo kwanza tribalism na hizo nini nini hizo nilikuwa naongelea millennials. Mimi kama Gen Z ni one term. One term, hakuna two term hapo. Hata achukue nani, aweke nini. Mi nimechukua kura na ni one term.
Kazi ipo.
Woni katika mitandao Twitter nini, ndio maana tunamchokoza, ni one term.
Charles, unakubaliana Elsie?
Mimi hapa kidogo tu, maoni ya mtu ni muhimu.
Vijana watakuwa na ushawishi 2027.
Sana.
Unajua kitu cha kwanza tunafaa kuelewa, shinda moja inakuanga na vijana ama Gen Z kuongea uanga wanaongea wanasema, lakini ikifika pale kwa kujisanchili kama wapiga kura, unapata si kama venye wanachocha watu hapa nje.
Lakini
Sahii okay, sahii
hebu nipe facts ati Gen Z hatujachukua kura.
Ngoja kwanza, wewe uko na kura?
mimi niko na kura sahii.
Alright.
Hata sahii ukienda kufanya research yako na uangalie vijana venye wamechukua wamejisajili kama wapiga kura, utapata nambari yao maidadi yao iko chini sana. Lakini ukiangalia venye wanasema kuhusu serikali, kuhusu opposition, kuhusu serikali wanaongea, lakini ikifika pale kwa vitendo wa kusimama na mwenye wanataka, ai, utapata si kali sana.
Tulikwambia tunataka nani? Unajua tunataka nani?
Labda tukirudi pale kwa mambo ya vote, nini, usajili wa upiga kura, sijui kama unaelewa kitu inajiita CVR.
Aha. CVR.
Continuous Voter Registration.
Aha.
Exactly.
Ambapo sasa hivi kuchukua kura hakuna muda, unaweza enda kuchukua kura wakati wowote. Hivi mbona unasema vijana wajaamua kwenda kuchukua kura? Labda unaona wako na muda bwana.
Unajua shinda moja ya watu ni eti wanga wanakimbia katika dakika ya mwisho, dakika ya mwisho.
Kwanza una notice tunakwanga watu wa last minute.
Lakini Mbona hata kama tunasema time iko ama wakati upo, mbona unapata wazee, akina mama ama watu hao wako na umri uko juu kiasi washajisajili, mbona vijana wanacho nyuma?
Hao ni watu ambao wamekuwa wakipiga kura kwa muda mrefu, ndio maanake unaona idadi kubwa labda washachukua kura. Jinsi ni kuanzia mwaka 1997 ukikuja mpaka angalau mwaka 2006 pale na 7.
Aha. Mhm.
Ukijaribu kuangalia hiyo idadi, labda kuna wengine labda wako wamefikisha umri wa upigaji kura na labda inaendelea kukua kikwazo, na unapata wengi labda wanajipatia ile wakati wa kuweza kujipanga ili kwenda kuchukua kura zao pale.
Mm.
Alright, msikilizaji, ndio hali ilivyo, ndio taswira kamili. 33 zinakarika baada ya saa 3 za asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Mieleka siasa ni timase burudani la Bimbo. Siko peke yangu studioni, niko na LC Rose pale kukuweza kukupakulia mambo matamu. Si hayo tu, pia niko na mzee mzima katika ubora wake mwite Charles. Wanahakikisha kuwa wanakupakulia vyote vizuri ambavyo wewe unafaa kujua pale ndani ya Mieleka ya Siasa. Changamka Breakfast ndicho kipindi wani, usiende mbali, usibonyeze kidude. Tunarejea na mseto wa habari, tunarejea na mengi zaidi, ila kwa sasa gumo usigo pili hadi kule Kisii Vicky Young anakuambia hawa viongozi kondoo tu. Mwite Vicky Young bwana, ni kitamu ndio maana yake kinapiga hapa bwana. Anakuambia viongozi ni kubeba tu power bank pale na kuweza kujiita viongozi, lakini ni kondoo tu, kazi hawaifanyi bwana. Sijui kama ushawahi jipata kwa nafasi ambayo unafukuzana na kiongozi, labda unataka umueleze mambo fulani pale. Labda kiongozi yote anaweza kuwa MCA, anaweza kuwa mbunge, senator, gavana.
Nakimbizana na yeye aje?
Labda tu unamtafuta kwa swala lolote lile, labda unataka muonane.
Nya bado bado bado.
Upande wako
Mi nilijaribu.
ilikuwa vipi bwana?
Hali ikawa si hali. Kupata viongozi ni kali kama una connection.
Connection ndo nini bwana?
Hii Kenya bwana. Okay, mi yangu ilikuwa nilijaribu kupatana na mbunge wangu pale nyumbani.
Mtuse.
Hapana. Mutuse si wa nyumbani.
Alright.
Nilijaribu lakini ukapata haikuenda through.
Alright.
Mambo ikawa ngumu. Iligonga mwamba.
Unajua mbunge anajiita CNN.
Anajiita?
CNN.
Hapana.
Tafuta, kuna mbunge ambaye anajiita CNN, ama ukifika pale mtandaoni utafute mbunge ambaye anajiita CNN.
CNN eh?
Yeah.
Hiyo nitamtafuta leo.
Kweli kabisa msikilizaji, nakwambia hao ni wakora tu, hawana nia njema na wapiga kura pale. Matiang'i ama Kalonzo, who is William Samoei's pia Elsie? Nani rika ya William Ruto, Matiang'i ama Kalonzo katika debe ya mwaka 2027?
Kalonzo.
Unasema vipi Charles?
Kalonzo.
Kalonzo.
Kalonzo inabainika tu.
Alright. Sasa hivi William Ruto anatembea akipiga kampeni, amekuwa Isiolo siku ya jana na mambo tofauti tofauti, tumeweza kumuona ground, hata kule Nyanza tumeweza kumuona kule Northeastern.
Mm.
Ni rais wa kwanza kabisa katika Jamhuri ya Kenya kuweza kulala Wajir, na si hayo tu, ameweza kukua kule magharibi pia na kupanga mambo yake pale. Ni mtu ambaye ana associate na ground. Charles, Kalonzo atatumia mbinu gani kuweza kushawishi mwananchi wa pale mashinani kuwa yeye ndio bora na si William Samoei Ruto? Unaelewa ile mindset ya kule kijijini, wale watu wa kule kijijini.
Mhm.
Wewe umeona rais kwa mara ya kwanza katika maisha yako, utaweza kuconvince vipi kama wewe Kalonzo kuwa achaneni na huyo mtu, na huyu mtu ambaye unawaambia waachane naye amekuja akaleta stima pale mashinani, amekuja pale Kodiaga akaweka stima pale, amekuja kule Mumbuni akaweka kule stima, lakini huyu Kalonzo hajaleta chochote.
Aha. Mhm. Mhm. Mm.
Atakuwa anatumia mbinu gani kuweza kuconvince huyu mpiga kura kwa I'm the right man for this job?
Kitu ya kwanza ya mpiga siasa lazima kuwe na ubunifu wa kucapture venye watu wanataka. Wengi wa siasa ama watu wa siasa wakati wa kupiga kura mingi haikuangi ukweli, acha tu niseme hivyo.
Kivipi?
Chenye kinakuanga ni unajaribu kuonyesha mkazi ama mwenyeji Chenye unaweza mfanyia hata kama hujamfanyia. Saa hii nikienda mahali nipate
So wewe una support propaganda, watu wadanganywe.
Sana.
si ile kudanganywa, ni ile kuambiwa nitafanya lakini ufanye. Unajua kuna ile propaganda ya nitawafanyia lakini mimi nawaambia
Unajaribu kufanya.
Ya Hustler na Dynasty.
lakini sifanyi, lakini sifanyi. Lakini kuna ile ya
Sasa wewe unasema Kalonzo akisema atafanya.
akisema atafanya atafanya.
Ah, unaonekana mtu wa Kalonzo bwana.
Lazima.
Yaani tunazungumza vipi ili watu wa opposition watajipanga vipi ili kuhakikisha kuwa wanapambana na William Samoei Ruto? Kumbuka huyu ni jamaa ambaye ni mchapakazi. Ukiona 2022 alikuwa one man guitar, alikuwa anaipiga peke yake, unapata anazunguka huku na kule, ndege inazunguka pande zote.
Sana.
Hii ya kina Riggy G itakuwa vipi? Elsie, unaona hii mambo watafanya vipi?
Sasa unajua hapo ndio ngumu juu president wetu ako na he has really good tactics in campaigns and like I said, he's good with his words. Anajua sana kuongea. Na siwezi sema kutudanganya, kutuongelesha tu vizuri. Sasa I think unajua hakuna venye hiyo opposition itakuja ituambie tutafanya hii, tutafanya hii. I think they should wata focus on weaknesses za zenye hakufanya ama zenye I think watakuwa tu wanasema aliwaambia atafanya hii na hakufanya, tutafanya hiyo.
All right.
So I think wata majorly focus on his weaknesses na wajaribu kuexploit hapo.
Wonderful. Penda hiyo sana. Alright, ndo hali ilivyo. Tunajaribu kuangazia msikilizaji taswira mzima ya uongozi na vilevile siasa za Jamhuri ya Kenya. Wanakuambia siku zote ukiepuka siasa basi unaepuka kesho yako, manake mengi sana yanategemea siasa na vilevile siasa ndizo zinapanga kesho yako inakuwa vipi. Studioni niko na Charles na vilevile Elsie Rose ndani ya Mieleka ya Siasa. Msikilizaji, iwapo ndio unafungulia redio yako basi unategea Sifa FM Hekima. Hapa ndipo tunajivunia utangazaji uliobobea kupakulia habari kemkem na mada zilizoshamiri. 0701 709596 tuweze kusikia kutoka kwako. 101.1 katika sehemu za juu utatupata katika mita bendi hiyo, 100.7 katika sehemu za Mandera na 101.7 katika sehemu za Wajir. Twr.co.ke/radio/hekima-2/, basi hiyo ndio tovuti ambayo itakuwa unatupata popote pale ulipo, na vile vile katika mitandao ya kijamii Sifa FM sauti ya busara katika mitandao ya Facebook, Sifa FM 007 katika mtandao wa X, na zaidi sana Sifa FM katika mtandao wa TikTok pale. Niweze kusikia kutoka kwako msikilizaji. Tunaendelea na gumzo zima la mieleka ya siasa na hodha wako ni Temasi Burudani Lionel Bimbo, na tukiweza kubadilisha dira pale, niweze kuwataarifu kuwa kutakuwa na chaguzi ndogo ama ile by election ambayo itakuwa inaendelea angalau mwisho wa mwezi huu tarehe 27 katika sehemu tofauti tofauti pale. Labda mnaona kuwa viongozi ama vijana watakuwa wanashawishi matokeo ya kura ama sauti yao itasikika 2027? Bwana Charles, hizi by election ambazo zinakuja, unaona tayari vijana wamejitokeza ili kuchallenge this regime ama hiyo wameachia wazee kidogo?
Vijana wamejitokeza, lakini si kwa ile hali ya kusifiwa sana. Siwezi sema ati wamejitokeza sana. Labda tungoje mwaka wa 2027.
All right.
Lakini kwa sasa vijana bado wako chini.
All right.
Hapo siwezi sifia ati nikisema wako juu, wamejitokeza sana. Lakini tungoje tu, wakati upo. Kama penye tumesema hapo awali, acha tungoje tuone mambo itakuwa namna gani. Labda watajitokeza tu.
Elsie, tuko Kasipul, Kabondo Kasipul. Vijana watashawishi matokeo ya Boyd Were, kuna majina tajika pale vile vile, ama it is the ama tutakuwa tunangoja mwaka 2027?
Tungoje tu 2027.
2027. Alright. Ndo hali ilivyo msikilizaji, 0701709596. Kuna rambirambi za kubadilisha kwa kabineti ya William Samoei Ruto baada ya uchaguzi mdogo ambao unakuja. Tukirejea nitakuwa nataka tuguzie tu kidogo tu tuweze kujua mambo inakuwa vipi pale. Msikilizaji, usibonyeze kidude robo saa kabla saa 4 za asubuhi majira ya Afrika Mashariki.
Tuna mega mega kidogo, tukirejea tutakuwa tunamalizia tu mkia wa ng'ombe kabla ya kuelekea katika meza yetu ya habari. Vindu, kumradhi kwa hitilafu za kimitambo. Mwite Vindu na kibao chake uongozi mbaya inatufikisha 11 kabla ya saa 4 za asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Hapa ndipo tunajivunia watangazaji waliobobea kupakulia habari kemkem na mada zilizoshamiri. Studio niko na Charles Kitave na vilevile Elsie Rose Wasonga. Katika ubora wao msikilizaji, ni kuhakikisha kuwa asubuhi yako imeboreka zaidi. Hapa ndipo tunajivunia watangazaji waliobobea kupakulia habari kemkem na mada zilizoshamiri siku zote. Unasalia kuniita The Entertainment Messiah, kijana mtanashati, kipenzi cha wengi, chukizo la cheche leo ni bimbo. Katika ubora wangu basi asubuhi yako imeboreka zaidi. This is where the country's biggest conversation begins. Charles,
Yes, bwana Lion.
tukitaja mambo na kubadilishwa kwa cabinet ya William Samoei Ruto baada ya by elections za mwaka za mwezi huu tarehe 27. Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga naye kwa upande wake anataja kukuwa na cabinet ambayo iko na 50% ya watoto wa kike, 50-50 both genders. Wosia wako ni upi katika hili swala?
Kuguzia kidogo tuseme kama itafanyika hii, itakuwa, acha tuseme lazima ibadilike. Haitakuwa kama ilivyo saa hii. Lazima tungonjee mabadiliko na italingana venye mambo itakuwa tu, lakini lazima tungonjee mabadiliko.
Utakubaliana na CJ David Maraga
Nitakubaliana na yeye kabisa.
50% labda mawaziri wa kike na 50% mawaziri wa kiume?
Lakini hata kama itakubaliana na yeye, pia
Itategemea na nini?
itategemea na hata katika ubora wao venye kazi yao itakuwa inalingana venye wameifanya, lakini yote tunangoja.
Lakini nia yake pale ni kuhakikisha kuwa tunakuwa na usawa wa kijinsia katika labda ile cabinet yake.
Kulingana na maoni ya Maraga David, kulingana na mimi venye itakuwa sawa kulingana venye itakuwa. Kama itakuwa 50% ni kwa kike, 50% ni kwa kiume, yote itakuwa sawa.
Alright. Elsie, unaona vipi kuongozwa na serikali ambayo jinsia zinalingana katika mambo ya labda pale mawaziri 11 11?
Sikubaliani naye.
Mbona nawe mtoto wa kike?
Hapana. Niambie, give me one CS that is a woman. One woman CS.
Soipan Tuya.
Apart from Soipan Tuya.
Kuna Wajenda yuko pale.
Mwingine?
Ala, nia yako ni gani?
Najua Soipan Tuya hufanya kazi. Niambie mwingine.
Rebecca Miano.
Yeye ni wa nini? Health.
Tourism.
Tourism.
Yaani hata wewe hujui mawaziri wako.
Sitakubaliana na David Maraga hapo.
Ala. Mbona?
Isikuwe 50-50. Isikuwe wanaume wakuwe juu kidogo kushinda wanawake.
Ala. Aha. Nini kinakushawishi labda kuja na hizo kauli?
We say women are their own enemies, lakini mi vile naona wape tu wanaume a larger percentage.
Wow, inaridhisha, lakini kwa upande mwingine mtoto wa kiume anasema na nyinyi mpewe.
Hapana. Hapo kwa kwanza hizo cabinet positions wanaume wapewe.
Ala. Inaridhisha sana.
Juu kwanza I'm really disappointed in the way some women, I can't say, there was once niliona tweet ya Susan Kihika akisema apewe tena ili aweze kufanya kazi. Mbona kufanya kazi hii time yote alafu tena anataka apewe? Kwanza nilikuwa na high hopes kwa Susan Kihika akikuwa governor wa Nakuru, lakini najua tuongei hapo, lakini
Alikufain.
alini fail sana hapo.
Alright.
Nimeona, lakini staki. Naona wanaume wakuwe juu hapo kwa cabinet secretaries
Manake hao ni wachapakazi kushinda jinsia ya kike.
sana. Hapo kwa kwanza wanawake wakiingia hapo watalegeza sana.
Charles.
Maoni ya Elsie muhimu. Unajua kila maoni tumesema ni muhimu. Lakini mbona Elsie anarejelea sana kusema idadi ya wanaume kuwe juu sana?
Hiyo swali pia mimi najiuliza, lakini Elsie
Amekwambia kwa utendakazi na kwa uchapakazi, na kwake anaona kwa jinsia ya kiume labda wanaipiga na wanaipiga sana.
Sana.
Alright, Rais William Ruto anapowazia labda kubadilisha kabineti yake baada ya uchaguzi mdogo wa Novemba 27, tumeweza kuona labda kiongozi wa KANU ambaye ni chairman wa KANU Gideon Moi akiweza kujitoa kwa kinyang'anyiro cha Baringo kule katika ukanda wa bonde la Ufa. Si yeye tu, tumeweza kuona pia ngoma nyingi zikipigwa kule Nyanza. Angalau familia Odinga pia iweze kuangaziwa pale katika mambo ya cabinet pale. Tutarajie kina nani labda kuweza kushushwa pale ambao kazi yao haijaonekana kwa wale ambao ni CS ambao tuko nao 22. Labda ni majina yapi ambao ukiangazia kuna majina kama Kabogo ambaye anasimamia mambo ya ICT, si Kabogo tu.
Kuna bandi.
Ah, we usiguze mbadi.
Kuna Mbadi pale.
Hapana.
Labda mnaona kuna kina Oparanya pale,
Aha.
Yeah.
mambo wengi pale. Labda Charles, ni kina nani unaona labda wanaweza shushwa pale?
Kwa maoni yangu, wacha niseme kama wale watakuwa wanashushwa, ni vigumu hata uwezi baini ni akina nani. Unajua ukilinganisha sahi na ukiangalia hata kwa macho na ukiangalia penye mambo iko sahi, hakuna CS anjafanya kazi.
Labda tu haraka upesi niweze kuwatajia. Nitakuwa nawatajia Musalia Mudavadi ambaye anasimamia masuala ya kigeni pale, nitakuwa nawatajia Murkomen ambaye anasimamia masuala ya usalama wa ndani,
Ya kiusalama.
Huwezi tolewa.
elimu Julius Ogamba yuko pale, kuna Aden Duale katika masuala ya health pale, kuna mambo ya mining and blue economy, kuna pale Ali Hassan Joho, kuna mambo ya energy Opiyo Wandayi, kuna mambo ya public service and human capital development ambaye ni Geoffrey Ruku pale. Elsie anashangaa vipi?
Sijaisikia.
Anashangaa.
Kuna mchezo sana. Kuna waziri wa usalama na uchukuzi ama barabara David Chirchir, vile vile kuna waziri wa Public Health Works Housing and Development Alice Wahome.
Aha.
Kuna waziri wa Agriculture and Livestock anaitwa nani?
Huyu wa health Kagwe. Mutahi Kagwe.
Ni Mutahi Kagwe, lakini sio wa health pale.
Si yeye ndio mimi namshikilia juu alikuwa anatuambia kuhusu corona.
Okay, kuna waziri wa mazingira pale Deborah Mlongo, kuna waziri wa trade pale Lee Kinyanjui, kuna vile vile wa cooperatives Oparanya, na kuna pia wa gender pale ambaye nimeweza kukutajia pale Wendot Hannah Cheptumo pale. Labda kwa wote ambao unaona ni kina nani watakuwa wanashuka daraja pale kuweza kupatiana nafasi kwa watu kama ambao Gideon Moi tunaoona kwa umbali huenda wakapata nafasi katika serikali hiyo.
Siwezi sema, lakini wenye, acha niseme wenye niko sure watashushwa. Si Soipan Tuya, Murkomen,
Alright.
Aden Duale. Niko sure watazungushwa. Watazungushwa lakini hawezi.
Kuna Kabogo William ambaye anasimamia mambo ya communication and digital nini.
Huyo siwezi sema sana. Lakini hao watatu hawawezi, hakuna pali wanaenda. Wako tu, hata huyo Mutahi Kagwe anaweza tu badilishwa.
Nakanusha maneno yake.
Ala.
Mimi nakanusha. Kama mahali anasema mambo na Murkomen. Mbona anasema haezi shushwa pale?
Labda ni kwa sababu aliweza kutoka kwa kiti cha useneta, wajua alikuwa seneta na akaachana naye.
Akaachana nayo.
Akachana naye.
Labda kwa kumalizia tu na vile vile kupatiana nafasi kwa habari za saa 4 pale, niweze kuuliza tu labda Bwana Charles, unaona mageuzi ambayo ama mabadiliko ambayo itakuwa inafanyika ni kwa ubora wa mwananchi ama itakuwa kwa minajili ya kisiasa?
Sema kufikia hapo mimi kama ni kwa maoni yangu hiyo ni minajili ya kisiasa.
Elsie?
Mi pia. Minajili ya siasa, si kwa ubora wetu.
Alright. Chini ya sekunde 30 labda maneno ya mwisho Charles, tukimalizia malizia.
Acha niseme kwamba niseme kama ni mambo na siasa. Siasa ni fumbo, siasa hubadilika kila siku, kila saa. Na niseme pia kama ni kura, tunasema kila siku, kila saa, kura yako silaha yako.
Alright.
Yeah.
Elsie?
I just echo what Charles has said.
Maneno yako tu huwezi kurudia. Hii ilikuwa maneno ya Charles, wewe unasema vipi?
Nasema 2027 tungoje tu, tukue tu patient, tungoje na tuchague mtu ambaye ataleta maendeleo Kenya.
Sauti yake Elsie msikilizaji, na vile vile Charles unafikisha dakika 1 kabla saa 4 za asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni Timasibu Daniel Leo Bimbo, tupunge unyonyi kidogo. Bilionea Kid Rich Mavoko, Sine Rich Mavoko, Sine Rich Mavoko, Sine Rich Mavoko, Sine Rich Mavoko.